Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu ya Kiislamu, na leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na kitabu chetu hichi cha dua. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi na dua hizi ziwafae wale watu wote watakaozitumia na kuzifanyia kazi. Tupo kwenye kitabu chetu ukurasa nambari 6. Kwa wale wenye vitabu tupo ukurasa nambari 6. Bado tupo kwenye mukaddima kwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya njema. Anasema alhamdulillah, sifa zote ni za Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye bihamdihi, kwa shukrani zake au kwa sifa zake, yustaftahu kulli kitabin, ndiyo sisi tunafungua kila kitabu. Alhamdulillah, sifa zote ni za Mwenyezi Mungu, alladhi, Mungu ambaye bihamdihi, kwa sifa zake yeye, yustaftahu kullu kitabu, ndiyo sisi sababu ya kufungua kitabu hichi. Wa bidhikrihi, na kwa utajo wake ya Allah subhanahu wa ta'ala, yusdaru kulli khitaban, yanafutwa kila madhambi yetu. Wa bifadlihi, lakini pia kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, yatanaamu ahlul jazai, wananeemeka watu wanaolipwa malipo, wa thawabi, lakini pia kwa fadhila zake wananeemeka watu wanaolipwa thawabu. Lakini pia wabismihi, na kwa jina lake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yushfa kullu da'in, yanaponesha kila maradhi. Kwa jina lake Allah yushfa, jina la Allah linaponesha kullu da'i, kila maradhi. Wabihi, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tukshafu, ndipo kunapoondolewa kullu ghummati, kila dhiki. Allah subhanahu wa ta'ala tukshafu, anaondosha kullu ghummati, kila dhiki ilizokuwa nazo. Lakini pia wabalai, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anaondosha mabalaa. Wa ilaihi turfa'ul aidi, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndipo tunanyanyua mikono, tena bitadarrui, kwa kunyenyekea, wa duai, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndipo tunapoomba dua. Tena fi shiddati, wakati wa shida tunaomba dua, warakhai, na kwake Allah tunaomba dua wakati wa raha. Kwa haya yote yanaeleza kwamba ukiwa na shida, ukiwa na raha, sote tunamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kumuomba dua yeye. Wa huwa, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, as-sami'u, Allah ni mwenye kusikia, jamii al-aswati, sauti zote, ala al-ikhtilafi al-lugha, kwa lugha tofauti tofauti. Wa huwa, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, as-sami'u, Allah ni mwenye kusikia, li jamii al-aswati, Allah ni mwenye kusikia sauti zote katika ulimwengu, ala ikhtilafi al-lughati, kwa lugha tofauti tofauti. Ukiongea Kiswahili Allah anakusikia, ukiongea Kichina Allah anakusikia, ukiongea Kiingereza Allah anakusikia, ukiongea lugha ya aina yote Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa samiu, Allah ni mwenye kusikia, li jamii al-aswati, Allah anasikia sauti zote, ala ikhtilafi lughati, kwa lugha tofauti tofauti. Falahu alhamdu, na kwake Allah tunashukuru, ala ma aula, kwa yale aliyotupa sisi, wa asda, na yale anayotutekelezea. Tunashukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walahu shukru, lakini pia kwake Allah tunashukuru, ala ma an'ama, kwa namna alivyotupa neema, wa a'ta, na kwa namna alivyotupa vitu hapa duniani. Kwa hiyo hizi ni shukrani tu za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamshukuru yeye kwa kutupa neema na tunamshukuru yeye kwa kutujalia afya njema inshallah. Huu ni utangulizi. Nafikiri katika darasa inayokuja ndipo tunaanza darasa la dua sasa, moja badala moja. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika darasa hizi na atujalie khair inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na atuponeshe maradhi yetu kupitia dua hizi nitakazozifundisha. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.